Kwa niaba ya wananchi wa mtaa Potea na halmashauri ya manispaa Kigamboni, leo ni siku ya furaha sana kwetu. Tunayo furaha kubwa sana kwa Bandarini SACCOS kwa kile ambacho wametufanyia. Msaada huu sio mdogo, ni mkubwa, kwa sababu watoto wetu wa mtaa Potea walikuwa wanapata shida, shule iko mbali. Sasa kwa msaada huu tunaamini kabisa tunakwenda kuanzisha kitu ambacho kinakwenda kuwatoa watoto mtaani na kuwarudisha shuleni. Kama tunavyofahamu sisi wote, bila shule tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunaamini kwa hiki ambacho wafanyakazi wa bandari kupitia Bandarini SACCOS wanakwenda kuanzisha maisha mapya kwa hawa watoto wetu wa kesho. Manake bila shule tutakuwa na taifa ambayo ni potofu. Tunasema asanteni sana, na tunaomba au tunatoa rai kwa SACCOS zingine na taasisi zingine ziweze kufanya kama mlivyofanya nyinyi. Kwa kweli, kwa haya mapenzi mema mliotuonyesha, pesa hii tunakwenda kuitumia kwa ukamilifu.
Sana kabisa natoa shukrani kwa Bandarini SACCOS kwa kutupa ushirikiano sisi viongozi wa mtaa pamoja na wananchi wetu kwa kutuchangia, kutuwezesha, kutupatia mchango huu wa kuendeleza jengo letu la shule ya msingi ili wasome watoto wetu ambao wanatarajia kuanza masomo mwaka huu ujao 2023. Sababu mtaa wetu ulikuwa hauna shule, watoto wanaenda kusoma mbali sana, karibu takribani kilomita 3 kutoka katika mtaa wetu. Sasa kwa juhudi walizotuonyesha wadau hawa, hatuna budi kuwashukuru sana kwa shukrani nzito, na waendelee kutusapoti kwa hali.
Leo ni siku njema sana kwetu katika kuonesha namna gani tunaijali jamii yetu inayotuzunguka na katika kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kuongeza uelewa wa vijana wetu. Kama tunavyotambua kwamba elimu ni kitu kinachozungumzwa katika vitabu vyetu vinavyoamini Qur'an na Biblia, na vile vile serikali yetu inatilia mkazo swala la elimu. Sisi kama Bandarini SACCOS tukiwa tunaongozwa na mamlaka ya bandari, leo hii tumeamua kuonesha namna gani tunaijali jamii yetu kwa kutoa kidogo tulicho nacho ili shule yetu iweze kupata angalau darasa moja.
Na siku hii ya leo tumeweza kurudisha kwa jamii, kwa wenzetu, jirani zetu, marafiki zetu kutoka eneo la Pemba Mnazi, wilaya ya Kigamboni. Tuna mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa, tunarudisha kwao kwa kuwasaidia katika ujenzi wa shule. Pemba Mnazi ni eneo ambalo tuna wanachama wetu. Wanachama wengi wamepata viwanja katika maeneo hayo. Sasa sisi tunaenda kuwa majirani na wenzetu Pemba Mnazi, watoto wetu, ndugu, jamaa, marafiki, tunaenda kushirikiana na kuwa pamoja. Hivyo tunarudisha kwao kama wenzetu katika ujenzi wa taifa, kwa sababu wanasupport. Kwa kufanya hivi unasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye maendeleo ya wananchi.
Kila mwaka tuna wiki ya Bandarini SACCOS kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Jana tulianzia hospitali ya Temeke, tumeweza kutoa baadhi ya vifaa kwa wenzetu ili kuweza kusaidia wagonjwa waliopo na kuweza kusupport juhudi za serikali, hususan mama yetu Rais Samia Suluhu ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jambo la afya kwa Watanzania linakuwa ni jema na linakaa vizuri. Lakini pia leo tumekuwa na viongozi wa mtaa wa Potea, kata ya Pemba Mnazi, tumekabidhi hundi kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa madarasa ya shule. Tunatoa shukrani za dhati kwa mwajiri wetu, kwa mkurugenzi wetu kuweza kuturuhusu na kutupa nafasi hii ya kuweza kufanya haya mambo tunayofanya ya kurudisha kwa jamii yetu. Tunashukuru sana na tunasema asanteni sana.